Hadithi ya 23 katika risala hii na mandhuma hii ya al-Imamu al-Baiquni ni alhadithu al-mu'all. Wapo wanawachuoni wanaosema unaweza ukatumia mustalah ya kusema alhadithu almalulu au alhadith almuallal, kadhalika alhadith almuall. Wal asahhu an taqula alhadith almuall. Watu wa lugha wanasema usahihi kilugha ni kusema alhadith almuall. Taarifu ya alhadith almuall huwa alhadithu alladhi tulia fihi ala illa, ni hadithi ambayo katika riwaya yake kuna illa khafiya qadihan, illa ambayo imefichikana tena ambayo inakuwa ni qadiha fi sihhati riwayati alhadith, inaweza ikawa ni kasoro ya kusihi kwa hadithi au riwayat alhadith. Ma anna dhahirahu ay ma anna dhahira hadha alhadith, pamoja na kwamba uwazi wa hadithi ile assalama ni kusalimika na ile illa, lakini ikapatikana illa ambayo ni qadiha. Tukasema aina ya kwanza ya illa ni illa ambayo la yaqdah fi sihhati alhadith, na hii inapopatikana illa hii au kasoro hii au aibu ambayo imefichikana katika hadithi, lakini ikawa aibu hile tukiifahamu sio sababu ya kuwa hadithi ni dhaifu, hiyo hadithi haiwezi kuingizwa katika aksam adhaifa. Mithalu dhalik, mfano tulitoa juzi tukasema rawi anaposimulia hadithi ambayo ni an Ibn Umar akasema an Ibn Mas'ud, hii ni illa, lakini illa hii ni qadiha au sio qadiha? Sio qadiha. Kwa nini sio illa qadiha? Kwa sababu as-sahabatu kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu. Kwa akihadithia Ibn Umar mwadilifu, akihadithia Ibn Mas'ud ni mwadilifu. Sasa pamoja kwamba tumefahamu kwamba katika upokeaji wa hadithi hii kuna illa, na illa hii imetokana na khata'u rawi, kosa au kughafilika kwa mpokeaji wa hadithi. Alikuwa aipokee kwa Ibn Umar, lakini ametaja kwamba amepokea kwa Ibn Mas'ud. Hii ni illa. Sasa illa ya pili ni kupatikana mpokeaji wa hadithi akaipokea hadithi kutoka kwa ruwat baina athiqat wadhuafa, kati ya wapokeaji ambao ni thiqat wanakubalika na wapokeaji ambao ni dhuafa. Wanawachuoni wa hadithi hawawakubali hadithi zao. Kisha hadithi hii iliyopokelewa na dhuafa akaifanya imepokelewa na athiqat.